Enoch pumzi yake ilikuwa ni maombi. Na leo nilikuwa kule Ngamati tukajifunza tena fungu moja la Mithali, anasema pumzi ya mwanadamu ni taa ya Mungu. Alafu anasema huyachunguza yote yaliyomo moyoni. Kwa lugha nyingine, unapofanya ukapumua namna hiyo, hicho unachokiwaza wakati huo tayari kimemulikwa na pumzi yako, na kishamulikwa na pumzi yako, malaika anachunguza hiyo pumzi na anakiandika kwenye kitabu. Kwa hiyo ukipumua, kama ulikuwa unaniwazia vibaya, imepanda inaenda kwenye ubaya. Kama ulikuwa unaniwazia mema, imepanda inaenda kwenye mema. Ndio maana nasema jihadhari, kwa sababu Mungu, kinachomjulisha Mungu mawazo yako ni pumzi unayopumua. Methali 20:27 anasemaje? Usalama wetu tujitahidi kuyaishi haya maisha ya Musa, tujitahidi kuishi maisha aliyoishi Enoch, maisha ambayo wakati wote tunaomba ili rekodi inapokwenda inakuta unaongea na Mungu, sio kwamba unawaza mabaya kwa ajili ya watu, bali rekodi yako ikipanda kule juu, kila pumzi inapopanda kwenye kitabu inaandikwa yuko kwenye maombi, anaongea na Mungu, anaongea na Mungu. Mwisho Biblia ikasema Enoch alitembea na Mungu. Sio kwamba Mungu alimshika mkono akatembea duniani. Alimlingania Mungu katika maombi. Na maombi sio lazima mtu ayasikie. Maombi nimeshawaambia siku zote, maombi yanayolipa ni yale ya kwako mwenyewe unayojifungia chumbani. Hata yale ya kuombewa hayo ni kwa sababu ya udhaifu tulionao, ila kama hatuna udhaifu, sisi tuna uwezo wa kuongea na Mungu moja kwa moja na akatusaidia. Na hayo ndo anayoyasema kwenye kitabu cha Mathayo. Unapotaka kuomba jifungie katika chumba chako cha siri, uombe na Baba yako aonaye sirini atakujazi. Bwana Yesu asifiwe sana. Tumwombe Mungu atujalie kuungana katika kufunga na kuomba ili tuweze kupata hekima ya Mungu itakayoonyesha ahadi zake zinazotuweka huru.